Dullah hapa kama kawaida kwenye CAF Champions League tumeweza kuiona Simba Sports Club ikiweza kupata sare ya bila kufungana, au sio? Manake ASEC 0 Simba Sports Club 0. Mimi Dullah Hassan kama kawaida yangu waga mimi nakuletea updates kabla ya mchezo. Of course nilikuelezea ASEC ni timu ya aina gani kabla ya mchezo kwa kutumia case study ya Jwaneng Galaxy, na sasa nakuja na updates ya nini hasa kimefanyika ndani ya dakika 90 kimbinu makocha wote wa timu zote mbili, Junior Chevalier kwa upande wa ASEC Mimosas pamoja na Abdelhak Benchikha kwa upande wa Simba Sports Club. Nafikiri kama unahitaji kujifunza jambo lolote, basi hakikisha unabaki na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu nitakuwa nikikupa tactical review nini hasa kimefanyika kwa dakika 90, na uhakika uchambuzi huu haujaweza kuupata kwenye media yoyote wala redio yoyote Tanzania, kwa sababu huu ni uchambuzi uliobobea na umekuwa ukikutanisha watu wanaojua soka maeneo mbalimbali, tukicombine idea zetu na kuweza kutoa kitu kimoja hichi hapa kwa ajili ya kukuletea wewe mwana Simba, au sio? Kwanza kabisa of course imeichukua ASEC Mimosas dakika 294 kama mechi tatu hivi na dakika kadhaa kuweza kupigiwa shuti lililolenga lango. Nikukumbushe kitu kimoja, mara ya mwisho kwa ASEC Mimosas msimu huu kwenye CAF Champions League kupigiwa shuti ambalo limeweza kulenga lango ni tarehe 25 Novemba mwaka 2023 dhidi ya sisi wenyewe Simba Sports Club. Wakaja wakacheza na Wydad, wakacheza na Jwaneng katika michezo yote miwili hawakufanikiwa kupigiwa hata shuti moja on target, na Simba wamekuja kuweza kuvunja rekodi na kuweza kupiga shots on target tatu. Kwa hiyo basically Simba ndio inakuwa timu pekee kwenye CAF Champions League msimu huu kuweza kuwapigia ASEC Mimosas mashuti 6 so far, ikiwa ndo timu pekee imeweza kupata mashuti matatu. Alafu anatokea mpaka bleach mmoja anakuambia Simba sio timu bora. Lakini nikukumbushe kitu kimoja. Mastriker wetu nazungumzia Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael Koublan, wote hawa katika mchezo wa jana waliweza kufanya attempt zilizoweza kulenga lango. Huyo huyo mpaka bleach mmoja anakwambia mastriker hawa tumepigwa. Of course hizo ndo akili zao. Tuje kiufundi. Of course ukijaribu kuangalia katika mchezo wa jana possession ilikuwa tie, manake 50-50. Simba walimiliki mpira kwa asilimia 50, pamoja na ASEC walimiliki mpira kwa asilimia 50, na kwa wastani wa asilimia 47 mchezo ulichezwa katikati ya kiwanja, huku Simba tukicheza eneo la ASEC Mimosas kwa asilimia 29, alafu wao ASEC Mimosas wakicheza eneo letu kwa asilimia 24. Hii ni kama vile sample review ya kitu ambacho nitaenda kukiongelea ndani ya hii hapa. Of course katika kabla ya mchezo wa jana nilikuambia ASEC walikuwa wakifanya build up ya 4-2-4 kama unavyoweza kuona hapo, manake wanne mbele kunakuwa kuna viungo wawili, alafu mbele kabisa kunakuwa kuna safu ya wachezaji wanne. Lakini katika mchezo wa jana ilikuwa ni tofauti. Julien Chevalier aliweza kuja na mfumo wa 4-3-3, manake wanne nyuma kama kawaida, lakini kwenye safu ya kiungo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo, kukiwa kuna wachezaji watatu of course akiwemo Assis Bilaire Aka ambao ndo captain, lakini Jafet Arthur Bada pamoja na Salifou Diarrassouba kwenye eneo la kiungo. Of course kwa nini alikuja na build up hii ya 4-3-3 na kwa nini asitumie ile 4-2-4 kama ambayo alikuwa akitumia? Of course ni kwa sababu kuna sababu za kiufundi zilizopelekea hili jambo, lakini jambo la kwanza ambalo lilipelekea hii sababu ya kiufundi ni kwa sababu Abdelhak Benchikha aliweza kugundua hii build up ya ASEC Mimosas na alitafuta namna nzuri ya kuizuia. Kwa hiyo alizuia kwenye umbo la 4-1-4-1, manake 4-1-4-1, akijaribu kutengeneza ile compact. Sasa namna nzuri ambayo waliweza kuzuia kuifanya hii ni kwamba pivot zile ambazo ndo ukijaribu kuangalia hapo nimekuwekea, ambao kulikuwa kuna Jafet Arthur Bada pamoja na huyu Assis Bilaire Aka wamekuwa blocked na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté respectively, kwa hiyo hawawezi kupokea mpira. Kwa hiyo namna pekee ilikuwa ni kumintroduce nani, Salifou Diarrassouba kuweza kudrop deep na kuweza kuomba mpira nyuma ya mgongo wa safu ya kiungo ya Simba Sports Club na kuweza kuibeat ile niseme kama ku unlock hii safu ya kiungo au hii pivot ya ASEC Mimosas ambayo imekuwa locked na Simba Sports Club kama ambavyo nimetoka kukwambia, ili kuweza kuprogress mpira katikati ya kiwanja. Na mara nyingi hii ndio imekuwa ikipelekea sasa Simba kuweza kupitika pale kwenye press yao, kwa sababu ukijaribu kuangalia mpira ulikuwa unaweza kutoka kwa center back na kuweza kupigwa nyuma katikati ya hili gap lililoko baina ya namaanisha Fabrice Ngoma pamoja na Saido Ntibazonkiza na Salifou Diarrassouba kuweza kupokea mpira katikati na kuweza kuprogress kwenda kuungana na Sejipo kwa maeneo ya pembeni ya uwanja na kutengeneza hatari. Kwa hiyo hii build up ilikuwa imebidi ibadilike kwa sababu ya game plan ya ASEC, ya game plan ya Simba Sports Club kwenye kuzuia ile build up ya ASEC Mimosas. Nafikiri hapo umenielewa kwenye eneo la kwanza.
Tunakuja sasa, Simba walichezaje au walizuia vipi? Simba of course walizuia kwenye, kama nilivyotoka kukwambia, kwenye umbo la 4-1-4-1. Kivipi? Mbele kulikuwa kuna Pa Omar Jobe, alafu nyuma kulikuwa kuna safu ya wachezaji wanne, manake kwenye eneo la kiungo, eneo la pili sasa kulikuwa kuna Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa anacheza karibu na Fabrice Ngoma, alafu pia upande wa kushoto kulikuwa kuna Chama ambaye alikuwa anacheza karibu na Sadio Kanouté, alafu nyuma yao kuna Babacar Sarr kwenye ile 4-1, kwenye ile 1 sasa kuna Babacar Sarr ambaye anaomba mpira au amesimama baina ya mstari wa ulinzi pamoja na mstari wa kiungo. Hii ilipelekea kuwabana wale ASEC Mimosas wasiweze kuprogress kutokea eneo la katikati ya kiwanja of course. Kwa hiyo namna pia ile kwa sababu walikuwa wanacheza karibu, kwa hiyo obvious kulikuwa kuna space either maeneo ya pembeni, maeneo ya pembeni ya kiwanja au wao waweze kupiga mpira kama nilivyotoka kukwambia nyuma ya safu ya nyuma ya mgongo wa Saido Ntibazonkiza huyu hapa pamoja na Fabrice Ngoma, uweze kwenda kwa Salifu Diarrassouba ambaye alikuwa akijaribu kuomba mpira kwenye half space na kuweza kuprogress eneo la juu, au sio? Hiyo ndo game plan ambao walikuwa wakiitumia hawa Simba Sports Club. Of course kadri mechi ilivyokuwa ikienda sasa, kwa sababu nimetoka kukwambia Simba walikuwa wanazuia kwenye 4-1-4-1, basically kulikuwa kuna wachezaji, ile safu ya wachezaji wanne, kwa sababu Simba walikuwa wanazuia kuanzia katikati, manake hawafanyi press ya moja kwa moja, walikuwa wanazuia kuanzia katikati, manake kwenye mid block. Basically Pa Omar Jobe alikuwa anamkaba kiungo ambaye anasimama mbele ya safu ya walinzi wa ASEC Mimosas ambaye labda ni Esis Bilaire Aka, alafu nyuma yao pia ile pivot ilikuwa inalindwa na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, manake katikati basically panakuwa pagumu sana kupitika kama ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo namna rahisi ilikuwa ni nini? Namna rahisi ilikuwa ni wale mabeki ambao wako free sasa kucheza mpira, kusogea na mpira eneo la mpinzani kwa kuprogress, manake kwa kudribble, kukokota na kujaribu kuisogeza timu iweze kwenda juu. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, ASEC walikuwa wanaingia kwenye eneo letu kwa kutumia wale mabeki ambao walikuwa free, kwa sababu Simba hawakutaka kwenda kupress moja kwa moja. Ilikuwa very risky kwa sababu ASEC wana uwezo mkubwa wa kucheza katikati ya mistari na kuweza kuleta madhara nyuma ya safu yetu ya ulinzi. Kwa hiyo basically tukawa tuna switch kutoka kwenye ile 4-1-4-1 ambayo Benchikha alikuwa anaitumia na kuswitch kwenye 4-2-3-1 kama ambavyo unaweza kuona hapo. Lakini hata ASEC wao waliswitch kutoka kwenye ile 4-3-3 na kurudi kwenye ile basic yao ya 4-2-4 kama unavyoweza kuona. Lakini tofauti ni kwamba safari hii Salifu Diarrassouba alikuwa akicheza upande wa kushoto kwenye ile build up na kujitahidi kusogea pembeni zaidi kwa kadri anavyoweza ili kujaribu kuitanua ile safu ya ulinzi. Lakini basically ukijaribu kuangalia hapa utagundua nidhamu ya Simba kwenye kujilinda, kwa sababu ukijaribu kuangalia katika ile safu ya mbele ya ASEC Mimosas ya mwisho pale, kuna wachezaji wawili hawa hapa ambao wanafanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, walikuwa wapo wamebanwa na walinzi wawili wa kati, yani manake wako karibu, lakini pia Babacar Sarr alikuwa amejumuika pale ili kuweza kutengeneza kitu kama watatu dhidi ya wawili ili kuhakikisha kwamba wale ASEC wanashindwa kupata madhara. Kwa hiyo basically hata mpira ukienda pembeni, wakijaribu kuprogress pembeni na labda kurudisha katikati ili kuwatafuta wale wachezaji wao wa katikati, ilikuwa ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wale wachezaji wawili wanaofanya mikimbio ya mwisho walikuwa wamebanwa na walikuwa hawawezi kabisa kuweza kutengeneza hatari. Na ndio maana katika mchezo wa jana ASEC Mimosas hawakuwa na nafasi yoyote ya wazi, yani maana wali create zero chance, zero big chance, maana hawakuweza kuwa na chance yoyote kubwa, na ikiwa ndo kwa mara ya kwanza msimu huu katika mechi ambazo wamecheza nyumbani kutotengeneza nafasi yoyote kubwa ya wazi, kwa sababu katika michezo miwili ya mwisho ASEC Mimosas wamefanikiwa kutengeneza nafasi tano kubwa za wazi, lakini wameweza kufanikiwa kufunga magoli manne. Of course unaweza kuona, lakini si hivyo tu, hata katika swala zima la shots on target, ASEC wameweza kupiga shots on target 8 katika michezo miwili ya mwisho, lakini katika mchezo wa jana wamefanikiwa kupiga shots on target 2 pekee. Alafu anatokea mpaka Bleach anakwambia Simba haiko vizuri kwenye kudefend au haiko vizuri kwenye kucheza. Hiyo ni jinsi ambavyo nimeelezea jinsi gani ambavyo Simba walikuwa wana structure katika kuzuia, lakini jinsi gani ambavyo ASEC Mimosas wana structure katika kushambulia. Sasa tuje kwenye engo ya pili ambayo Simba wakati wanafanya build up yao ya mashambulizi. Of course nimekuwekea hapa build up yao ilikuwa ni 3-2-5. Kivipi? Nyuma kuna safu ya wachezaji watatu ambao wanaunda eneo la ulinzi ambao ni Che Malone pamoja na Henock Inonga kwenye pair ya walinzi wawili wa kati, pamoja na Babacar Sarr ambaye alikuwa anajumuika nao kwenye eneo la walinzi, ili kutengeneza ile safu ya wachezaji watatu nyuma na kuwaruhusu Shomari Kapombe kuweza kupanda pamoja na Mohamed Hussein kupanda juu zaidi ili kutengeneza mstari wa wachezaji watano. Katikati kulikuwa kuna safu ya wachezaji wawili ambao walikuwa wanatengeneza ile pivot Kwa hiyo inakuwa ndio imetimia watatu wawili watano. Of course kama unavyoweza kuona hapa. Nini ambacho kilikuwa kimetokea? Of course ASEC wao baada ya kuona kwamba Simba wana structure kwenye 3-2-5 walihitaji kuizuia ile safu ya wachezaji watano wa mbele ambao walikuwa wanatengeneza ile sehemu ya kushambulia, na wao wakaweza kutengeneza kitu safu ya wachezaji watano kwenye kuzuia kama unavyoweza kuona hapa, lakini waliwatumia wale back four wao pamoja na Serge Pokou N'Guessan ambaye alikuwa akishuka chini zaidi kutengeneza ile back five, au sio? Alafu mbele yao kulikuwa kuna viungo watatu ambao walikuwa wanazunguka eneo la defense yao ili kuhakikisha kwamba Simba wanakuwa hawana madhara na kutengeneza namba sawa kwenye kudefend, au sio? Sasa kitendo cha yule Serge Pokou N'Guessan kuweza kushuka na kutengeneza ile back five, maana ilimruhusu Frank Zouzoua ambaye alikuwa anacheza kama fullback wa kushoto, kwa sababu ameshuka N'Guessan, maana eneo la kushoto tayari kuna mtu. Kwa hiyo Frank Zouzoua alikuwa akiingia ndani sasa, na ilikuwa rahisi kuweza kumtrack Saido Ntibazonkiza, na Saido ambaye muda mwingi alikuwa akijaribu kuomba mpira kutokea eneo la katikati la Simba. Kama unavyoweza kuona Chama huyo ana mpira, alikuwa akijaribu kumtafuta Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa anaonekana kudrop kidogo ili aweze kupata nafasi ya kuomba mpira ule. Kwa hiyo alipokuwa akidrop na ndo Frank Zouzoua alikuwa anapata nafasi ya kuweza kumsogea naye na kuweza kuintercept mipira yote ambayo inatokea kwenye eneo la kiungo. Na ndio maana katika mchezo wa jana Saido Ntibazonkiza aliweza kupoteza umiliki katika eneo la mpinzani mara 11, au sio? Basically unaona jinsi gani ambavyo timu iliweza ile ASEC Mimosas iliweza kuwa imara kwenye kuzuia hii build up ya Simba. Na ndio maana ukijaribu kuangalia hakukuwa na mabao, au sio? Lakini vile vile Benchikha akaona kwamba okay, kumbe hawa jamaa wamekuwa wazuri kwenye kudefend hii 3-2-5. Sasa ninachokifanya mimi na change, natoka kwenye 3-2-5 nacheza kwenye 3-5-2, maana yake watatu watano wawili kama unavyoweza kuona hapa. Alafu katikati nitakuwa sipatumii zaidi. Nitakachokifanya nitakuwa najaribu kuprogress kuanzia maeneo ya pembeni kama unavyoweza kuona kwa Shomari Kapombe ambaye alikuwa anacheza karibu na Saido, namaanisha Sadio Kanouté ambaye alikuwa akisogea zaidi kutengeneza advantage ya namba. Lakini ukijaribu kuangalia hata upande wa kushoto kulikuwa kuna triangle ya wachezaji watatu kama unavyoweza kuona hapo. Kulikuwa kuna Babacar Sarr, kuna Clatous Chama pamoja na Shabalala ambao walikuwa wakitengeneza triangle maeneo ya pembeni. Kwa hiyo alijaribu kuprogress kuanzia maeneo ya pembeni, lakini pia haikuweza ku work out kwa sababu ASEC Mimosas walikuja na plan ambayo ya kuweza kudhibiti wachezaji wote wa maeneo ya pembeni, kwa sababu walikuwa wakijaribu kujistructure maeneo yote ya kiwanja. Kwa hiyo basically ilishindwa ku work out. Na katika mbinu hizi kulikuwa kuna tactical battle, na ndio maana haishangazi kuona mchezo uliweza kumalizika kwa scoreboard ya 0-0, ikiwa Simba ndo timu pekee kutopoteza mchezo katika michezo ambayo ASEC Mimosas wamecheza wakiwa nyumbani. Wydad alienda pale alikufa, lakini vile vile Jwaneng Galaxy alienda pale alipigwa kipigo kikubwa zaidi akifungwa mabao 3-0. Bana Dullah hapa kama kawaida yangu nimekuwa nikikuletea updates mbali mbali, lakini nikukumbushe kitu kimoja, au sio? Nina habari njema of course. NWAKA Hardware, kuna jamaa yangu mmoja aliweza kwenda kununua vifaa pale NWAKA Hardware, alijitambulisha kwamba bana, mimi Dullah ndo amenielekeza niweze kufika hapa. Of course nikawa nimemuelewa na nikajua okay, yule NWAKA Hardware, Mr. Nwaka mwenyewe alimpokea vizuri na kuweza kumhudumia na aliweza kumfanyia discount. Kwa hiyo mimi nakwambia nenda pale kwa tiketi yangu, mwambie bana Dullah Simba Pro aliweza kunielekeza hapa nifike NWAKA Hardware. Nasikia mnauza vifaa mbalimbali vya ujenzi, kuna makufuli, kuna misumeno, kuna sijui tape meter, kuna measurement za kila aina, kuna kila ambacho inahitaji kukipata katika mambo yote ya ujenzi, au sio? Wasiliana naye kwa namba gani? 0655155096 of course. Lakini pia nina mdhamini mwingine anaitwa Dr. Abdul ambaye huyu ni bingwa wa magonjwa mbalimbali, au sio? Of course mimi kuna muda nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini toka nimejuana na huyu Dr. Abdul vidonda vya tumbo vimeacha kabisa na mpaka sasa niko very fit. Lakini si hivyo, tunatibu magonjwa mengine mbalimbali ikiwemo kisukari, lakini pressure vile vile, magonjwa ya uzazi yanayohusiana na uzazi yote kwa pamoja, pamoja na nguvu za kiume umo umo, na vitu vingine vingi ambavyo siwezi kuvitaja vyote, basi wewe mtafute Dr. Abdullah, au sio? Namba zake ni 0747 53 18 53. Mpigie, mwambie bana Dullah ameniambia kwamba wewe ni fundi wa kutibu magonjwa mbalimbali. Atakwambia yes, ndio eneo lake hapa, na umepiga simu sehemu sahihi, basi nitakuhudumia kwa discount, kwa sababu huyu mtu mimi ameniambia wateja wake ambao wanakuja kwa mgongo wake niweze kuwahudumia kwa discount, au sio? Sehemu yake ambayo unahitaji kumpata, basi kutana naye pale Kariakoo, au sio? Yes, kwa leo niishie hapa.